Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe u mtimilifu, Bwana Yesu naja, naja. Tunaweza fikia hapo. Hiyo tupokee hiyo kwa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani ili hivi nilivyo. Mwimbaji wa hii wimbo anasema hivi nilivyo. Uelewe hata kama unaniita Yesu, mimi ni kipofu na sioni. Yaani mwimbaji wa huu wimbo yeye amejitafsiri. Hivi nilivyo mimi ni kipofu, sioni, lakini jinsi ulivyoniita Bwana, mimi nitakuja. Bwana, mimi naye nimetumia, ni karibu nitumie lugha mbaya kusema nitakuja, which means kuna dialogue ya kupanga, kuna uwezekano wa kutokuja, lakini unasema ukamwambia njoo hapa, naja ningoje. Yani hiyo inatumwa. Yani unaambia njoo hapa, nitakuja. Yani maana yake kwa wale watu ambao wanasoma literature, unaitwa kuja hapa, nitakuja, which means kuna kakazi amefanya na atakuja. Lakini ukiniita njoo hapa, naja baba, mara moja so ni vizuri kuelewa Mungu vile alivyotuita tukiwa vipofu, tukiwa hatuoni, lakini ni vizuri tuungane na mwimbaji wa wimbo huu na kusema Bwana, mimi naja. Mimi nimepungukiwa, lakini Bwana naja. Umepungukiwa na nini? Najua umeokoa, lakini ule Adamu wa zamani bado yuko na. Nimeokoka, lakini mtu akinikwaza ninaweza kukwazika. Nimeokoka, lakini mtu akinitukana, yani zikipanda, ninaweza kuachilia kofi, lakini nikatubu tena. Tuliishi makanisa ya dini ya huko kwetu Ukambani, na tulikuwa tunahubiriwa tunahubiriwa tunahubiriwa, alafu nafika mahali unasikia katika hayo mambo yote ni nani anataka kutubu? Hata siku tu ni nani anakubaliana hiyo? Mtu anakubali. Na mtu akitoka kwa hiyo kanisa akienda, kama ni vita, mnachapana ile mbaya. Na unajua Jumapili utakuja kanisani, maana hiyo chance ipo. Nani anataka kutubu? Nani anataka kubali? Na watu walikuwa wanaendelea hayo mambo, lakini Yesu alipokuja na akaingia ndani ya mioyo yetu, ikawa Mungu ni wa kweli. Na hiyo ilikuwa ni dini zote. Hata wengine ilikuwa ukitenda dhambi, unatenda dhambi, unatenda dhambi, na ikifika siku fulani unaenda kwa hiyo kanisa kwa dirisha fulani na unapeana dhambi zako ili ziende huko ukasamehewa. Lakini watu wakaendelea kuerefuka na watu wakaendelea kuwa na mawazo mazuri, wakaanza kujiuliza, ninapopeana dhambi zangu kwa Reverend ili apeleke huko kwa baba, nikasema ndege ikianguka hapa kabla sijafika si itakuwa ni hatari. Watu wakaenda kuanza, wakaendelea kuanza, na Mungu akatusaidia, na ndipo unaona sasa unamjua Mungu ukiwa peke yako, ukiwa barabarani, ukiwa usingizini, yani unajuana na Mungu. Ni vile Yesu alijua katika mioyo ya watu alikai jambo njema. Na Yesu na Mungu akazidi kumwambia Yeremia, nini moyo wa mtu? Unaweza mtoto wa fulani, mtoto ni mwongo, ule baba, ule baba ni mwongo, ule mama wacha, ule mama ni mwongo, ule wachana naye. Lakini sisi haya mambo tunaona, maana tunadanganywa na watu kwamba ndugu, hebu nikopeshe 1000, nakwambia wiki ijayo Sunday kama hii nitaileta, hata ukinywa chai itakuwa nimepata. Yaani unapeana mtu, wakati ukimpa ile Jumapili, ndugu, sasa ile mpango namna, nakwambia hata nimepata accident sasa, nakwambia hata mimi hapa, siamuki. Lakini sasa Mungu anaambia Yeremia, moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kuisha. Ni nani anayeweza kutibu moyo isipokuwa ni Mungu? Hiyo ni kitabu cha Yeremia 17. Moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na tunaishi katika ulimwengu na tunadanganywa na watu na tunadanganyika, lakini moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nani awezaye? Lakini Mungu wetu ana uwezo wa kuichunguza mioyo, ana uwezo wa kuhakikisha Ni nini kinatembea? Ikiwa madaktari wetu walio hospitali, unakuwa mgonjwa na unatumwa kwa ile scan na unaenda unapigwa scan, maradhi yako inaonekana na daktari anakutibu kulingana na vile ugonjwa wako upo. Yaani Mungu wetu ni zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Oh yes. Hallelujah.
Yaani tuna Mungu anayetujali na tuna Mungu ambaye anawaza mawazo mema, akiuliza hawa watu watafungukaje macho mtu aone. Hata kama umetembea na umaskini physically, unaweza kufunguka macho kivipi? Yaani uone Mungu akwambie, hapa ni kwako. Hai, hapana, wewe unadanganya. Mimi mwenyewe hii siwezi, hii kitu hii siwezi ku afford. Yaani Mungu anafungua macho na akwambia katika shida na taabu zote unapitia, katika mambo yote Mungu anafungua. Ukilala tu kitandani kwako unaona maskani nyingine hapo hapo nyuma, unauliza kwa akili yangu imeenda off ama Mungu anakuambia kwako ni namna hii, lakini ukiamka unauliza mimi hapo kunaweza kuwa ni kwangu, lakini Mungu akikuonyesha kwako na ujue kwako, basi mambo inakuwa ni sawa sawa.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa wangu, tunaishi nyakati nzuri na tunaishi nyakati ambayo tunaweza kumfahamu Mungu na kumuelewa Mungu na kujua jinsi ukuu wake ulivyo.